Kile ambacho anataka nadhani kifanyike kwenye mechi ya Red Arrows ndicho ambacho anataka kukiona kwenye mchezo wa leo kikifanyika kwenye mechi, kwa sababu mwisho wa siku wanafanyia mazoezi na kwenye mazoezi mtu anaweza akakuongopea. Kwa hiyo ukija kwenye mechi at least sasa unaona uhalisia wa mtu. Kwa hiyo kwa benchi la ufundi mechi hii ni ya muhimu sana kwao wacheze ili wakienda Zambia wanajua wapi wanapaswa kurekebisha, kwa sababu kuna kitu fulani hakijaeleweka, nini tunafanya wakati tukiwa na mpira na tukiwa hatuna mpira tunafanya nini, tukipata mpira kutoka kwa opponent ndani ya hizo sekunde tunafanya nini, na tukipokonywa sisi ndani ya hizo sekunde 3 4 tunafanya nini. Kwa hiyo nadhani ni mechi nzuri sana kwa benchi la ufundi, na mimi nadhani yale mambo ya kuahirisha mechi kwa sababu timu inakwenda kucheza mechi nyingine siyaoni kama yana tija na afya kwenye soka letu, kwa sababu kadri mtu anavyocheza mechi benchi linapata nafasi ya kung'amua matatizo na kuyafanyia kazi.
Okay, haiwezi kutengeneza athari.
Kwenye mchezo wa mpira wa miguu athari zinawezekana, huwezi kuziepuka. Unaweza ukapumzisha watu wasicheze na mtu akapata malaria asicheze mechi. Kwa unaweza kwenda naye kule akapewa COVID asicheze mechi. Kwa hiyo kinachoangaliwa ni zile positive ambazo zinapatikana kwenye tukio.
Yaani tazama unachokitaka leo ukipate, cha kesho utaangalia hiyo hiyo kesho itakuwaje.
Hiyo option itakayokuwepo ndo ambayo utaifanya, kwa sababu mwisho wa siku kama hivyo tungeona sema sasa mtu akiumwa kesho itakuwaje? Kwa hiyo tunakwenda kucheza tukiwa tunaamini kwamba tulivyoingia ni tutakavyotoka. Kwa hiyo kwa mwalimu yeye lazima aende na plani ambayo ataitumia kwenye mchezo, hata kama ni kwa kipindi cha pili cha kwanza anaweza kutumia plani yake ya nyumbani, lakini baadaye akasema sasa twendeni namna ambavyo tutacheza tukicheza na Red Arrows.
Okay, hiyo ni mechi moja ambayo leo itapigwa baina ya Simba na Geita Gold uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 jioni.